Naam, tukiachana nayo mtazamaji, ni kwamba Mwalimu Erick Ademba anayefunza masomo ya hisabati na kemia katika shule ya wasichana ya Asumbi ambaye atuzwa kwa kuwa miongoni mwa walimu bora Afrika anasubiriwa katika uwanja wa JKIA. Ademba alipokea shilingi milioni 1 katika hafla iliyofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kwa hivi sasa tunaungana na mwanahabari katika uwanja wa JKIA kumpokea mwalimu Ademba atujuze mengi zaidi. Kwako Makori Ongechi.
So Dr. Lulu, kama ambavyo umesema, Erick Ademba muda mfupi uliopita ametua hapa katika uga ama uwanja huu wa ndege wa Jomo Kenyatta akipokelewa kwa shangwe na vigelegele nyingi kutoka kwa baadhi ya walimu ambao walifika hapa pamoja na maafisa kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kusherekea hatua hii ya mwalimu mwingine tena kupokea tuzo hii kubwa zaidi katika Afrika. Utazingatia kwamba Erick Ademba kama ambavyo umedokeza, ambaye ni mwalimu katika shule ya wasichana ya Asumbi na ambaye pia anafunza masomo ya hisabati na kemia, ameibuka kidedea Afrika akiwa anapingana na walimu 50 kutoka nchi tofauti katika tuzo hii ambayo amepewa na shirikisho la Umoja wa Mataifa. Lulu, kama ambavyo umeashiria ni kwamba Mwalimu Ademba anapata tuzo hii miezi michache tu baada ya mwalimu mwingine Peter Tabichi kupokea award, tuzo nyingine ya kushinda mwalimu bora zaidi ulimwenguni. Kwa hivyo muda mfupi uliopita tumeshuhudia maafisa kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC pia wakimshabikia kwa pakubwa mwalimu huyu na kuashiria kwamba kwa wakati huu ambapo taifa la Kenya sasa linajitokeza kimasomaso kama taifa ambalo kwa hakika walimu ni jambo ambalo lina kumbatiwa kwa pakubwa, walimu wawili katika kipindi cha miezi 6 wakipokea tuzo kubwa zaidi ulimwenguni. Na kama ambavyo alidokeza na kuzungumza nazi awali mwalimu huyo ni kwamba yeye anachukulia hatua hii kama bidii ambayo amekuwa akiitekeleza pamoja na kuwahusisha wanafunzi wake wasichana wale wa Asumbi katika kuwajenga na kuwahimiza kuendelea na masomo yao ya kila siku. Suala ambalo pia limejitokeza ni kwamba masomo ambayo amekuwa akiyafunza mwalimu huyu ambayo ni kemia na hisabati katika miaka 2 iliyopita yameibuka katika masomo bora zaidi nchini kati ya masomo 10 bora zaidi na shule zote nchini katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Kwa hivyo ni swala ambalo linajitokeza kwamba kwa hakika kwamba ni juhudi ambazo amezitia, na hii leo wakati amepokea ahadi hiyo mjini Addis Ababa, basi anaichukulia kama juhudi ambazo pia zimeweza kumlisha kile ambacho amekuwa akiazimia, akisema kwamba sasa fursa hiyo pia itamwezesha kuendelea hata zaidi katika kuwafunza wale wanafunzi wake na kuwahimiza walimu wenzake katika shule tofauti pia kuendelea kutia bidii ili kuweza kusalia kileleni. Lulu Hassan.
Na Makori, labda nikuulize swali moja la mwisho, ni kwamba tofauti ya tuzo ya mwalimu Eric na Tabichi, tofauti yake ni gani?
Kwa pakubwa Lulu ni kwamba Tabichi alipata ile tuzo ya ambayo ilikuwa mwalimu bora ulimwenguni, lakini ilikuwa kiasi fulani ni ya kibinafsi. Lakini ukizingatia tuzo hii ambayo mwalimu Eric ameipata ilikuwa ni tuzo ambayo mataifa yenyewe yalikuwa yanawasilisha walimu tofauti binafsi. Utakumbuka kwamba ni muungano wa Afrika ambao ulikuwa unatuza walimu tofauti. Kwa hivyo kinyume na kwamba Peter Tabichi alituzwa na tuseme muungano wa kibinafsi, hii tuzo ambayo ameipokea mwalimu Erick Ademba basi imepewa na muungano ama shirika zima la nchi za Afrika nzima. Kwa hivyo kumaanisha kwamba lina uzito fulani kwa sababu ni mataifa yote ya Afrika kupitia tume zao tofauti za walimu yaliweza kuwasilisha walimu ambao wanahisi kwamba ni bora zaidi katika nchi zao na kisha kuwawasilisha katika tuzo hiyo ambapo sasa mwalimu huyu ameweza kuibuka kidedea. Kwa hivyo ina uzito fulani, manake amepewa tuzo hii na muungano wa Afrika. Lulu.